Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na leo nimewaleteni mapishi mazuri ya ndizi pamoja na viazi na nyama ya ng'ombe. Basi naomba ukajaribu haya mapishi yangu ambayo nayafanya mimi, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupika ndizi, lakini hii njia pia maybe hajawahi kujaribu. Nenda ukajaribu, ni nzuri. Basi nitaanza kwa kuchemsha nyama yangu ya ng'ombe, na leo nachemsha kwa kutumia hii rice cooker. Rice cooker inachemsha nyama ya ng'ombe kwa dakika 10 tu. Yaani nimetumia dakika 10, na uzuri wa rice cooker ni kwamba nyama inaiva vizuri, yaani inalainika vizuri. Kwenye hicho kikopo kuna mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi na maji ya limao, limao moja kubwa tu. Basi nimeweka pamoja humo kama mnavyoona hapo. Pia nimeweka chumvi, unakadiria mwenyewe kiasi ambacho kitatosha kama unavyoona hapo kwenye video. Basi baada ya hapo tunafunika rice cooker yetu na hakikisha unaweka sehemu yenye kuku kama inavyoonekana hapo kwenye video ili aanze kujipika yenyewe. Baada ya dakika 10 tu nimefunua nyama yangu, ilikuwa tayari imeshaiva kama unavyoona hapo. Na uzuri wa rice cooker nimesema kwamba nyama inakuwa ni laini sana. Sio lazima utumie gesi au umalizie mkaa. Kama una rice cooker, tumia tu rice cooker yako kupika nini hii nyama na inalainika. Sasa mahitaji yangu ya kupika ndizi kwa siku ya leo, kuna hiyo nyama ambayo nimechemsha, kuna nyanya, karoti za kusagwa na za kukata, vitunguu maji, hoho kidogo pamoja na chumvi. Pia napenda harufu sana, napenda ladha nzuri na ninaweka roiko ya nyama. Basi hatua inayofuata tunaweka mafuta jikoni, mafuta kiasi ambacho unakipenda wewe mwenyewe kutokana na chakula chako. Kisha tunaweka vitunguu. Hakikisha vitunguu vyako vinakuwa vingi kiasi na vinaiva vizuri, vinakuwa vya brown ili viweze kuleta rangi nzuri. Kisha hapo nimeweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi, then nachanganya vizuri na unaacha viive vizuri. Vikiiva vizuri kama hivyo unavyoona kwenye video, basi tunatia nyama yetu, nyama ya ng'ombe ambayo tumechemsha kwenye rice cooker kwa muda wa dakika 10 tu. Unatia nyama yako kisha make sure unaikaanga nayo vizuri mpaka iwe ya brown, yani ikaange mpaka ikuridhishe, iwe ya brown brown ile. Kwa hivyo ukifanya hivyo ndio inaleta ladha nzuri, kwa sababu viungo vyote nini vitakuwa vimeingia ndani ya nyama yako, na hata kama ukiila basi utasikia kuna ladha nzuri. Basi baada ya nyama yako kuwa ya brown kabisa, kuiva vizuri, tunaanza kuweka karoti ambazo zimesagwa. Karoti ambayo imesagwa ni nzuri kwa sababu inasababisha ile mchuzi uwe mzito sana. Lakini ile ambayo imekatwa inaleta tu rangi nzuri kwenye chakula. Hii hapa ambayo imesagwa inaleta mchuzi uwe mzito na kisha umekaanga vizuri, yani iive kabla hujaweka nyanya zako. Kwa hiyo hapa nimekaanga karoti yangu, nimesababisha, yani nimehakikisha kwamba imeiva vizuri kama unavyoona hapo kwenye video kwa dakika 2 mpaka 3. Kisha ndo baadaye sasa tunakuja kutia nyanya ambazo nimezisaga. Hizo nyanya mbili tu, sijatumia nyanya nyingi. Nimesaga tu vizuri. Basi na kwenye nyanya pia ni hivyo hivyo, kisha kwamba nyanya zimeiva vizuri, yani zikaange ziive, ndipo uje uweke vitu vingine. Usiweke vitu vingine kabla nyanya zako hazijakuwa zimeiva vizuri. Kisha zimeiva vizuri kama unavyoona hapo kwenye video, hapo ladha ndio unaitengeneza iwe nzuri sasa. Then tunaweka karoti zile ambazo nimezikatakata, hizi hapo zinaleta rangi nzuri sana kwenye chakula. Unaona rosti ilivyokuwa zito. Rosti linavutia, pia linanukia vizuri sana, yani sana. I wish ungesikia harufu yake. Pia naweka roiko kwa ajili ya ladha. Napenda sana ladha. Naweka roiko ya nyama au beef, inanukia vizuri sana. Basi mchanganyiko wangu unaenda kujichanganya vizuri. Basi nimechukua ile supu ambayo nilichemshia nyama kwenye rice cooker nikaiweka humo kidogo ili iweze kuleta rojo rojo lile kama unavyoona hapo kwenye video. Basi ni muda wa kudumbukiza sasa viazi pamoja na ndizi zetu. Nimetumia ndizi Bukoba au wengine wanasema sio ndizi matoke hivyo. Kwa hiyo make sure unachanganya vizuri kabla hujaanza kuzipika ili ule mchuzi uweze kuja juu, nyama ziweze kuja juu ili iweze kuiva vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Tayari nishachanganya vizuri. Hatua inayofuata ni kuweka chumvi, then tuendelee. Basi nimeweka zangu chumvi kiasi ambacho kimetosha, ambacho nimekadiria mwenyewe, na wewe mwenyewe pia kadiria hapo nyumbani. Kisha baada ya hapo ndo ongeza maji kidogo, kwa sababu yaani sipendi ndizi zangu ziwe kavu sana, napenda ziwe zinakaa rojo rojo kwa mbali. Alafu kisha nafunika napika kwa dakika 5.
Basi baada ya dakika 5 chakula changu kimeiva jamani, karibuni. Naomba uende nyumbani ukajaribu kupika ili pishi langu la ndizi. Najua una pishi lako la aina yako, lakini jaribu hili la ndizi kwa kutumia njia yangu. Usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment pia jinsi ambavyo unapika wewe, ili pia na wengine waweze kunufaika. Kwaherini na ninawapenda sana.